Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Kuanzia leo nikikutana na wewe ukiniona nacheka kama ni mnene, basi wewe ni kama behewa.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa mtangazaji na meneja ubunifu wa Clouds Caesar ameeleza kuwa Ephraim Kibonde alianza kuumwa baada ya kuendesha shughuli nzima ya kuuzika mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds TV marehemu Ruge Mutahaba. Akizungumza na moja kati ya gazeti nchini Tanzania, Caesar amesema kwamba baada ya Kibonde kuendesha shughuli nzima nyumbani kwa kina Ruge mjini Bukoba, alianza kujisikia vibaya eneo hilo hilo la msiba na kusaidiwa na watu wa Msalaba Mwekundu wakisaidiana na Dr. Isaac Maro wa Clouds TV. Amesema pia baada ya hilo kumtokea, aliingizwa ndani ya nyumba ya kina Ruge na kuvuliwa viatu pamoja na kulegezwa mkanda wa kiuno. Ilionekana kama amepatwa na pressure, hivyo akapewa huduma ya kwanza akiwa hapo hapo nyumbani. Caesar alisikika akisema kwamba baada ya huduma ya kwanza tulimpeleka katika hospitali ya Bukoba kwa kuwa hali yake haikuwa nzuri, hivyo akatibiwa pale na kupata chakula, hivyo akarudi katika hali yake nzuri kidogo. Amesema kuwa baada ya Kibonde kupata nafuu, Dr. Isaac wa Clouds na wenzake walijiandaa na kujadiliana na madaktari wa hospitali hiyo ya Bukoba kama Kibonde anaweza kusafiri hadi Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi. Caesar alisikika pia akiendelea kwa kusema, baada ya majadiliano hayo tulimuuliza Kibonde kama anaweza kusafiri hadi Mwanza kwa ndege yetu ili inayoondoka asubuhi hiyo. Alisema kwamba anaweza na tukakubaliana kumpeleka uwanja wa ndege kwa ajili ya safari. Amesema pia vile vile Caesar alisikika akiendelea kuelezea kitu ambacho kilichomtokea Ephraim Kibonde mpaka kupelekea umauti wake. Amesema kuwa walifanikiwa kufika Mwanza na walimweka Kibonde kwenye wheelchair, yani kile kiti cha magurudumu, akisaidiwa na Dr. Isaac ambaye alikutana na mwenzake ambaye anafanya kazi hospitalini hapo Mwanza. Baada ya kufika pale, tulimwacha Kibonde na Dr. Isaac na hivyo na huyo daktari mwingine ambaye ni rafiki wa Isaac. Sisi tukaendelea na safari ya kuelekea Dar es Salaam hadi leo asubuhi tunapata taarifa ya kuwa amefariki. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Huyo alikuwa akielezea kitu swala zima ambalo limetokea. Alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi na viongozi wa pale Clouds, yani mtangazaji na meneja wa ubunifu ambaye anakwenda kwa jina la Caesar. Ndio hivyo jinsi alivyofunguka kuhusiana na kifo na sababu ambayo imempelekea Kibonde kupoteza maisha. Sababu kubwa ni kwamba alipatwa na tatizo la pressure, ambayo pressure hiyo ilianza pale akiwa msibani kule Bukoba, nyumbani kwa Ruge Mutahaba katika mazishi. So hicho ndio kilichotokea. Basi kuwa karibu nasi kwa ajili ya update nyingine kibao tutakuwa tukidondoshia katika channel hii. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. Mimi ni D Pablo, unaweza ukanifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kwa jina moja tu, D_Pablo. Your boys out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.